Bibi kama yule angeweza angemtutumua toka siku ile ya kwanza, akafanya mambo yakaonekana, anatapatapa, anaongea, anachokiongea pia ajielewi yeye mwenyewe yule bibi.
Sasa hivi anatapatapa
Sasa yeye atakachokifanya kitakachomtokea, nitakachombabatiza na yeye kimpate pa kwenda, ila tu nampa hizo salamu zake azijue.
afanye atafute
Maana mimi nikamwambia kama yeye katoka Sumbawanga, mimi Mzalamu wa Mwanalumango, mimi mwenyewe nimejipanga mpaka nimefanya yale mwenyewe naenda kuyafanyia wapi.
ndio nimejua si anafanya
Yeye alitoka Sumbawanga, mbona hajayafanya? Kuongea tu. Angekuwa kayafanya angeshaona majibu yake.
sasa mimi
Namwambia akae ajifiche. Na mimi nishasema siwasamee mpaka hiyo milioni 5 anipe miamba huko.
nimtoa kwenye
Yaani waende wakatafuta katafute sana, hawamuwezi.
yani ule
Yaani yule ndo kashindikana. Watu walioshindikana yeye ukienda kwake pale, hakuna kilichoshindikana pale kwako.
yani kiboko chini
Kiboko ya uchafu yule. We ukienda na machozi yako nakwambia futa machozi yako, utaishia kushangilia tu ukiondoka hapa.
yako kaniambia.
Kwani uhangaike we na mwanao? Twendeni.
Wa Maks Media. Bwana, ni time nyingine tena tunakusogezea taarifa ambazo zime make headline katika mitandao ya kijamii, na leo tumemtembelea mama yake Hadija aliyesababisha mwanaye kumgeuza mchepuko wake wa mme wake kuwa na miguu ya ng'ombe. Tupo naye hapa kuhusiana na mambo ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Bibi yake Salama ameongea mambo mazito sana, naye ataweza kufanya vile kama alivyofanywa mjukuu wake. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda hivyo hivyo, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Harakati zipo vipi?
Harakati ndio hivyo hivyo zinavyoendelea kama unavyoona.
Okay, hili hapa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe pamoja na mwanao kumgeuza ule mchepuko wa mme wake kuwa na miguu ya ng'ombe.
Ilikuwa na miguu ya ng'ombe yale alijitafutia mwenyewe. Ndo nikasikia kwamba bibi yake katokea huko Sumbawanga kuja anasema tu, anaongea, nasikia tu anaongea kwamba anaweza. Anaweza mpaka leo, mbona hawezi kuyafanya yale? Sasa mimi nampa salamu zake. Bibi kama yule angeweza angemtutumua toka siku ile ya kwanza, akafanya mambo yakaonekana, mpaka sasa hivi anatapatapa, anaongea, anachokiongea pia ajielewi yeye mwenyewe yule bibi. Sasa yeye afanye atakachokifanya, kitakachomtokea, nitakachombabatiza na yeye kimpate, atatafuta pa kwenda, ila tu nampa hizo salamu zake azijue.
Kwa maana unajiamini sana eh?
Najiamini kindakindaki.
Watu wa Sumbawanga wamekuwa wakiogopa sana kutokana na mambo ambayo wameyafanya, ushiriki ulikuwa ni mwingi na pia uchawi wamekuwa wakihusisha sana kufanya vitu vya hatari. Ili kwako linakupa hofu gani?
Yeye anajisifia tu katoka Sumbawanga. Ndio maana mimi nikamwambia kama yeye katoka Sumbawanga, mimi Mzalamu wa Mwanalumango, mimi mwenyewe nimejipanga mpaka nimefanya yale mwenyewe najua nimeenda kuyafanyia wapi. Yeye alitoka Sumbawanga, mbona hajayafanya? Si anaishia kuongea tu. Angekuwa kayafanya angeshaona majibu yake.
Hadi sasa hivi ni siku ya ngapi?
Yaani inapita wiki inaenda sasa ya pili, mbona hajamtoa mjukuu wake? Akawa akasema jamani, mjukuu wangu huyu tayari nishamrekebisha. Watu akamwona yeye bibi konki katoka Sumbawanga, mbona anabwata sasa hivi ana lolote la kuongea?
Vipi bibi mwenyewe hajawahi kuwapigia simu kuwaomba msamaha, labda mrudishie mwanaye kwenye hali yake ya kawaida?
Anawatuma tu wanaye huko aje, yeye mwenyewe aje, kwa sababu yale maneno aliyojitapa anajikuta hawezi kuomba msamaha. Sasa mimi namwambia akae ajifiche. Na mimi nishasema siwasamee mpaka hiyo milioni 5 anipe.
Unataka milioni 5 rudishwe kwenye gharama zako.
Ndio. Kwa gharama zangu nilizozitumia huko nilikokwenda.
Huyu mtaalamu wako unahisi anaakisi vile vigezo vya wataalamu wa Sumbawanga kama bibi yake na Salama anavyojitapa?
Anayaweza, ndio maana mmeyaona jamani. Anayaweza tena, anayaweza kweli kweli. Yaani atakayeongea akiona nini na nini tunampa la kwake. Tukiamua pia tunakufanya usilale usiku.
Noma. Huyu mtaalamu wako wewe alikosti kiasi gani hadi unajiamini kiasi hiki kwamba hawezi kushindana na mtaalamu yote yule kutoka Sumbawanga? Na inasemekana kwamba watu wa Sumbawanga ni noma, wataalamu wengi sana wa Sumbawanga wamekuwa na uwezo mkubwa sana.
Huyo nimemtoa kwenye miamba huko. Yaani waende wakatafuta katafute sana, hawamuwezi. Yaani yule hawamuwezi. Yaani yule ndo kashindikana. Watu walioshindikana yeye ukienda kwake pale, hakuna kilichoshindikana pale kwake chini ya jua, anakwambia kila kitu anakiweza.
Kwa hiyo mganga unasema ni mganga hatari sana.
Yaani kiboko.
Kiboko ya uchafu yule. We ukienda na machozi yako nakwambia futa machozi yako. Utaishia kushangilia tu ukiondoka hapa.
Maneno ya mganga ni ambaye alikufanyia ukamfahamu huyo mganga.
Hayo mambo binafsi tena. Mimi alinipeleka akaniambia bwana, mimi nakupeleka huko. Lakini mimi sitaki kuingizwa huko. Sitaki, usije kaya kunitaja na nini. Ni mtu ambaye yani huyo namuheshimu mwenyewe ndo kanipeleka huko. Kaniambia kwa nini uhangaike we na mwanao? Twendeni.
Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Bibi Salama kwamba yeye ni mtu mzito, yeye kama uchawi anaufahamu, yeye kama waganga anafahamu, unahisi kwamba yule mganga naye kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa yule bibi?
Yeye uzito wa kupaa tu, ana uzito wa kufanya kumwagua mtu, uzito wa kupaa yeye ndo anao. Yeye anabwata tu anaongea, labda kwa kupaa, lakini sio kusema kuweza kumtibia mtu. Hawezi bwana we. Aende akajipange tena, aende huko Sumbawanga akachukue vibuyu vyake arudi hapa.
Arudi tena.
Tena ajipange sana.
Yale maneno yalikupa mwamsho kiasi gani baada ya kusikia kwamba yule bibi yale ambayo myafanya yatawarudia?
Yaani yule bibi mimi alinitibua, tena alinitibua akasema yeye anayamudu, anayaweza, kwa hiyo sisi yani atatufanya atakavyoweza, yani vikitoka pale vinaturudia sisi. Sasa mimi namwambia vikitoka pale ni akiweza, vinamrudia yeye.
Toka alivyoongea kuna kitu chochote ambacho ulihisi kuna kimewapa mtikisiko tikisiko, labda kuna vitu ambavyo vimekuja kuja hivi?
Hajamudu chochote, na ndio maana namrudishia taarifa zake. Aende arudi tena kwa Sumbawanga, kuna vibuyu labda akavisahau. Mbona mambo yamemuya magumu mpaka sasa hivi kanyamaza kimya. Ajipange tena sana.
Okay, majirani zako wanasemaje baada ya hili kusikia kwamba bibi yule ameongea maneno mazito, ameongea kashfa kubwa dhidi yenu?
Binti yangu alitetereka akasema, mama itakuwaje? Kwa nini bibi naye sijui katokea wapi sijui nini? Nikamwambia mwanangu, we tulia. Sisi tulikwenda kufanya kitu. Anejua kufanya jambo asemi, angeshafanya. We nyamaza mwanangu, hamna atakachokifanya chochote hapa.
Na nyinyi mlimpa taarifa yule mganga wenu kwamba kuna bibi yake huyu ameongea maneno mazito?
Tulimwambia, tukamwambia sisi, tukamwambia kwamba kuna bibi huku kaja anasema yeye katoka Sumbawanga. Akasema cha mtoto tu, huyu anaweza kuruka tu, hawezi haya mambo, ataishia kuongea tu.
Kumbe aliwajibu hivyo. Bwana wewe unapata umwe mko kwa.
Mimi najiamini, najua kilichotendeka, yani mimi naamini.
Unahisi kuna solution lipi ambalo naweza likatokea wewe na yule bibi mkakaa sehemu moja mkayamaliza?
Mimi yule bibi sitaki tena kuongea naye wala kuonana naye sitaki. Kwanza familia yao nimeambia sitaki. Wakija hapa waje na hela. La sivyo hamna kitakachoendelea. Tazidi tu kuwatembezea moto.
Bila milioni 5 hamna chochote.
Hamna chochote atakachofanikiwa. Kama anajimudu aende huko Sumbawanga, sikasija Sumbawanga mpaka leo, mpaka wewe, mpaka leo wamepata nini? Sasa hamna alichokipata.
Sumbawanga lakini mbali.
Sumbawanga mbali na hapo uneneliu pia hata sio mbali.
Kwenda wewe sio mbali.
Sio mbali hapo tu mbona. Wao Sumbawanga mbali, mbona mpaka leo kimya? Mbona kimya? Wangeshaonyesha maajabu yao, mbona kimya?
Si unajua ya nini?
Alianza kujitapa akabwata. Mimi mbona sijaanza kujitapa nikabwata? So ameshtukia tu mzigo anao. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa niko kimya nimefanya, lakini wao wameongea, hawawezi.
Kwa hili unalionaje mwanao Hadija baada ya kufanya kile kitendo kwa Salama, mnamuona Hadija yupo sawa kweli?
Hadija yuko sawa, na ndio maana nimeambia sasa hivi asiongee chochote, anyamaze, niongee mimi kama mama yake, kwa sababu akiongea yeye atapata lawama na fezea. Bora niongee mimi kwa sababu mimi ndio nilomshauri kabisa mwanangu. Maana alitoa maamuzi, mama twende. Nikamwambia subiri mwanangu nifikirie, nipate mtu sahihi. Likilipuka hilo bomu kila mtu ataniniliu.
Bomu limelipuka kweli.
Atasema ndio. Na limeripuka hilo.
Vipi baada ya kutokea hii, kuna watu wanawafuata ili muweze kuwapeleka?
Wapo wanaotaka tuwapeleke, lakini kwa sasa siwezi kuwapeleka maana kuna watu wengine wanafiki, wanataka muwapeleke, wakishajua waambie wale kule waende. Mimi sasa hivi simpeleki mtu yoyote.
Umegoma kabisa. Msimamo wako upoje?
Msimamo wangu uko pale pale, bila milioni 5 hakuna linalofanyika. Huo msamaha utakuwa bure tu kwetu.
Maneno hayo.
Ndiyo babangu, ndo kama
Nataka useme maneno matupu hayasikiki.
mkono mtupu haulambwi.
Okay, unahisi yule bibi yake Salama akiungana na wabibi wenziwa kutoka Sumbawanga hawawezi kumweza yule mganga?
Wapi yule kazi yake kuruka tu. Ana anachojua huo uganga kautolea wapi? Ana anachojua yeye kuruka, na kama karuka pia kasahau matunguli yake huko Sumbawanga, ayarudia ayafate. Maana alivyokuja navyo havifanyi kazi hivyo vibuyu.
Unawashauri nini wale wanawake ambao wanapenda sana kutembea na waume za watu kama ilivyokuwa kwa Salama ambaye imesababisha yote haya yametokea?
Hii itashikisha adabu wengi tu. Mtu anatembea na mume wa mtu ana adabu, anajibu anavyojisikia, anajiona yeye ndio yeye. Kitakacho kumkuta sasa ndo kama kile ataanza kutapatapa. Waheshimu ndoa za watu, watoto.
Waheshimu ndoa za watu.
Ndiyo.
Wewe kwa upande wako toka ulivyokuwa hivi, liwahi tokea hili kitu, imetokea mara ngapi na kama umeona?
Hayo ni mambo ya maisha yangu huko nyuma yalotokea mengi tu. Binadamu mpaka ukishafikia umri yamekupita mengi, ni sawa sana nyani kakupa mishale mingi.
Ili tukio limekuwa ni kubwa sana na limemake headline katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanasema hili tukio halijawahi tokea. Wewe toka ulivyokuwa, kuna tukio kubwa ambalo liliwahi kutokea kama hili baada tu ya kusikia kwamba huyu ametembea na mume wa mtu na mke yule ambaye amemsababishia hivi?
Yanatokeaga, lakini hili naona hili mwenyewe alituambia yule mtibabu. Katuambia hili. Mbona huyo mdomo wake unafunga, huyo anakuja kuomba msamaha na machozi. Nyesi mlikuwa